Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Naona upo naye kwenye jambo kubwa na nimeambiwa ambaye namuona hapa bwana ni mtu wa muhimu sana. Hebu niambie, upo hapa kwa upande wa bibie ama wa bwana?
Ni baba wa mtoto.
Okay. Labda wakati analeta taarifa nyumbani, ni yeye alileta ama labda kuna alimtumia mama labda ama shangazi ama baba mkubwa?
Tumefanya kama, yani tumefanya Kiislamu kama alivyokuwa akiwa Mtume. Ile kwamba wanakuja tu wote wameongozana, bwana mimi nataka nimuoe binti yenu. Basi.
Labda baada ya kutambua kwamba binti yako anakuja kuolewa na Haji Manara. Haji Manara ni mtu maarufu, mtu mkubwa Tanzania. Labda comment yako ilikuwa nini?
Cha kwanza ambacho tulichokifanya, tulikaa na binti pembeni. Kisha tukaongea faragha. Baada ya hapo tukajadiliana na mke wangu Aziza. Basi akatueleza uaminifu wake juu yake. Basi meza ni kwamba binti anakuwa na choice na sisi ni wazazi tunakuwa ni choice ya ongezeko. Basi tukamsupport.
Bila shaka upo kwenye ndoa na unaona mambo yote mazuri mabaya katika ndoa, na inawezekana mengi umeshamuhusia binti yako. Labda pia tu kwa kuongezea, pengine pia anakuangalia, una kipi cha kumuhusia zaidi hususan kwenye masuala mazima ya ndoa?
Katika masuala ya ndoa na mambo mengi, na subira, inahitaji subira hali ya juu. Hayo ndio naomsia mimi binti yangu.
Kwa hiyo leo utafungisha ndoa mwenyewe ama kuna wali ambaye atakuwakilisha?
Nitafungisha ndoa mimi mwenyewe.
Basi nisikuchoshe, upumzike kwa tukaendelea kusubiria kufunga ndoa.